Wonderful to be stand before you.
Inapendeza sana kusimama mbele zenu.
I welcome you into God's presence.
Ninawaalika na kuwakaribisha mbele za kiti cha enzi cha Mungu.
God is with us,
Mungu amekuwa mwema sana,
and He is with us this morning.
na siku ya leo yuko pamoja nasi.
It is my prayer that you will meet with Jesus in today's worship.
Ni ombi langu na tegemeo langu kwamba tutakuwa na nafasi ya kukutana na Yesu katika ibada asubuhi ya leo.
It is time to worship God, and please meet with God because He will meet you at your point of need.
Ni wakati wa kukutana na Mungu. Tafadhali jiandae kukutana naye kwa sababu atakutana nawe katika eneo la uhitaji wako.
Amen. Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe.
Hallelujah to God.
Amen.
Let all the universe praise the name of the Lord.
Amen. Mataifa yote yasifu jina la Bwana.
Welcome to Dar Net Event 2025.
Karibu kwa tukio kubwa la Dar es Salaam Net Event mwaka 2025.
This is the first country in our division to come up with a very clear plan of evangelism for next year.
Hii ni nchi ya kwanza katika eneo letu la division kuja na mkakati uliobayana juu ya kupeleka injili kwa mataifa.
On behalf of the division committee, I am honored to represent the church across the division in this moment of launching Dar Net 2025 event.
Kwa niaba ya uongozi wa division, nimeheshimika sana kuiwakilisha katika kuzindua tukio hili kubwa la Dar Net Event ya mwaka 2025.
Our topic today
Somo letu la leo
comes from the book of Exodus chapter 18 verse 17 to verse 23.
linatoka au limejengwa katika msingi ulio kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 18 fungu la 17 mpaka fungu la 23,
The advice that God gave to Moses
ambao lilikuwa ni ushauri Mungu aliyompatia Musa
in the Old Testament times,
katika zama za Agano la Kale,
how a church leader
jinsi gani kiongozi wa kanisa
is supposed to lead a church
anapaswa kuongoza kanisa
in order for it to succeed in implementing God's mission.
ili liweze kufanikiwa katika kutekeleza utume Mungu aliyolipatia.
I pray that you carefully listen to this.
Ninaomba kwamba utasikiliza kwa makini.
I pray that the Spirit of God will help you understand God's will.
Ninaomba kwamba Roho wa Mungu akusaidie uelewe matakwa yake.
And I pray that you be willing to implement this advice.
Na ninaomba kwamba utakuwa na utayari wa kutekeleza ushauri atakao tupatia
At the union level,
katika ngazi ya union,
at the conference level,
katika ngazi ya conference,
and particularly at the local church level.
lakini hasa katika ngazi ya kanisa mahalia,
And particularly the role of the pastor,
na hasa wajibu wa mchungaji,
and uniquely the role of each member.
na kwa umakini wa peke yake nafasi ya kila mshiriki mmoja mmoja.
I will want first of all to appreciate the role the Seventh-day Adventist Church Magomeni has played in implementing God's mission.
Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kutambua mchango maalum uliofanywa na kanisa katika kutekeleza swala hili kuu la utume.
Since the year 1958,
Kuanzia mwaka 1958
when this church was established in the city of Dar es Salaam,
wakati mwamko wa kanisa hili ulipowekwa katika jiji la Dar es Salaam,
all the churches in this huge city that are Adventist have originated from Magomeni.
makanisa yote katika jiji hili kubwa yana asili ya kutokea katika kanisa la Magomeni. Mnasemaje ndugu na dada?
We really praise the Lord for the work of this church.
Kwa hakika tunamtukuza Mungu sana kwa kazi ya kanisa hili.
I want to join you in thanking God for building this wonderful and beautiful church of worship for God in the city of Dar es Salaam.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo mmefanikiwa kumjengea nyumba Mungu mahali pa kumwabudia katika jiji la Dar es Salaam bora na zuri kama hili.
It is wonderful.
Yaani linapita maelezo kwa ubora.
I can truly tell you it's more beautiful than all the churches in Nairobi.
Amen. Nataka niwathibitishie kwamba hili kanisa kwa muonekano na miundombinu yake ni bora na zuri kuliko makanisa yote ya jiji la Nairobi.
I want to thank God for the members of this church.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya washiriki wa kanisa hili.
I also want to thank God for the role the church is playing in planning and implementing Dar Net Event 2025.
Lakini vile vile napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo kanisa hili linaweka mikakati ya utekelezaji wa mpango mkubwa wa kufikia dunia kutoka katika kanisa hili kwa ajili ya mkutano wa mwaka kesho wa Dar Net Event.
I'm told that the greatest contribution towards this particular event has come from the members of Magomeni Church.
Oh yes. Natambua kwamba na nimetaarifiwa kwamba mchango mkubwa kwa ajili ya tukio hili umetoka katika mifuko na mikono ya washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni.
May God bless you, church members.
Mungu awabariki washiriki.
In doing so, you are doing it unto Jesus himself.
Katika kufanya hivi, hili unamfanyia Yesu mwenyewe.
Those of you who have contributed, the Lord knows how much sacrifice you have made.
Wale ambao mmechangia, Mungu anafahamu ni kiasi gani cha kujinyima kuliko fanyika.
And the Lord will reward you accordingly.
Na Mungu huyo atakulipa kulingana na wingi wa rehema za uwezo wake.
I also recognize the great contribution that ATAPE has given to support Magomeni Church.
Vile vile ninatambua mchango mkubwa ambao umefanywa na ATAPE katika kuegemeza kanisa la Magomeni.
I thank all the leadership of ATAPE across the two unions.
Napenda kuwashukuru sana viongozi wa ATAPE katika union zote mbili.
I want to let you know, dear believers,
Nataka mjue washiriki wapendwa
that the existence of ATAPE and ASI in the church is officially recognized by the church.
kwamba uwepo wa ATAPE na ASI unatambulika rasmi na kanisa.
And in the policies of the church, K,
Na katika sera za kanisa kuna sera ya K, yani K.
that is the policy that helps the church to understand the role of supporting ministries,
Na hii ndiyo sera inayoiegemeza kanisa kuelewa mchango wa hizi huduma mbalimbali zinazoegemeza kazi ya Mungu kanisani,
particularly from the self-supporting ministries,
hasa katika zile ambazo zinajitolea zenyewe katika kuegemeza huu utume na huduma mbalimbali kanisani,
like ATAPE is doing in Tanzania.
kama vile ATAPE anavyofanya katika nchi ya Tanzania.
I thank the leadership of the union and the conferences for supporting ATAPE.
Ninapenda kushukuru uongozi wa union pamoja na wa conference katika kuegemeza ATAPE.
I encourage all professionals,
Na sasa hivi nawatia moyo wanataaluma wote, wale wote wajasiriamali,
all the entrepreneurs, join with your brothers and sisters to support the work of the ministers.
wajiunge na ndugu zao na kaka zao na dada zao ili waweze kuegemeza huduma pamoja na utume mbalimbali.
In that way, we are able to succeed in implementing God's mission in Tanzania.
Kwa namna hiyo tutafanikiwa kutekeleza azma ya utume wa kazi ya Mungu katika nchi ya Tanzania.
Today is a very unique worship service.
Siku ya leo ni siku ambayo ina ibada makini sana na sio ya kawaida.
Because here in worship,
Kwa sababu katika ibada hii hapa tunapoabudu
we have representation from the world headquarters of the church, the General Conference.
tuna uwakilishi kutoka katika makao makuu ya kanisa ya ulimwengu, General Conference.
We have representation from both unions in Tanzania.
Tuna uwakilishi kutoka katika union zote mbili hapa Tanzania, kaskazini na kusini.
And we also have representation from all the fields and conferences here in Tanzania.
Lakini vile vile tuna uwakilishi kutoka katika field na conferences zote zilizoko hapa Tanzania.
We have representation by the pastors and their spouses.
Tuna uwakilishi hapa wachungaji na wenza wao.
This is rare.
Hii si kawaida sana.
What's happening?
Ni nini kinachoendelea hapa?
The Lord himself is here.
Kwa sababu Bwana mwenyewe yuko hapa,
The angels of heaven are with us.
malaika wa mbinguni wako pamoja nasi.
Something unique is going on.
Kuna kitu maalum kinachoendelea hapa,
It's not common.
si kawaida.
It's a miracle of national unity in God's mission.
Huu ni muujiza wa muungano wa kitaifa katika utume,
Praise the name of the living God.
na jina la Mungu wetu aliye hai lisifiwe.
What is the Lord wanting to communicate to us?
Je, Bwana anataka kuwasilisha ujumbe gani kwetu?
He wants us to focus on the way we are supposed to conduct his mission successfully.
Anahitaji tuangalie kwa makini namna tunavyopaswa kutekeleza utume aliyotupatia kwa mafanikio makubwa.
Let me explain the mission of Jesus to this church.
Hebu nijaribu kuelezea utume wa Yesu kwa kanisa hili.
We read in Matthew chapter 28, verse 19 and verse 20.
Tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 fungu la 19 na fungu la 20.
As Jesus left this earth for heaven,
Wakati Yesu akiondoka duniani hapa akikuwa tayari kwenda mbinguni,
he gave us some work to do.
alituachia majukumu ya kutekeleza.
He sent us and authorized us to go to every human being and persuade them to become his disciples.
Alitutuma na kutuagiza tuende kwa kila mwanadamu tumbembeleze na kumshauri aje kuwa mmoja katika wana wa ufalme katika dunia hii,
Awe mwanafunzi wake.
awe mwanafunzi wake, disciple of his.
That is the role of the church.
Huo ndio wajibu wa kanisa.
And in the book of Matthew 24, verse 14,
Na katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 fungu la 14,
Jesus told his disciples, when you will have accomplished that work,
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtakapokuwa mmekamilisha kazi hiyo,
then
hapo
the end of the world will come.
mwisho wa dunia hii utafika.
Why has Jesus not come up to now?
Je, ni kwa nini Yesu hajakuja mpaka sasa?
It is because not everybody has been prepared for his coming.
Ni kwa sababu sio kila mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuja kwake.
This is the work that we must understand and do carefully.
Hii ni kazi ambayo tunapaswa kuielewa na kuifanya kwa umakini mkubwa.
Why has it taken so long since Jesus left the world?
Kwa nini imechukua muda mrefu sana toka Yesu alipoondoka katika dunia hii?
It is now over 2,000 years.
Sasa hivi ni zaidi ya miaka 2000.
There is something we are not getting right.
Kuna kitu ambacho hatujakipata sawia.
Let me give you some few statistics here.
Hebu niwapeni takwimu kidogo hapa.
In the country of Tanzania,
Katika nchi hii ya Tanzania
we have about 65 million people.
kuna watu takriban milioni 65.
How many Adventists do we have in the church?
Je, Waadventista ni wangapi kanisani katika nchi hii?
It's about 1.1 million.
Ni watu takriban milioni 1.1.
What is the challenge of mission that we have?
Je, changamoto ya utume tulionayo ni ipi?
64 million people.
Ni kuwafikia watu milioni 64.
What is the ratio of each Seventh-day Adventists in Tanzania?
Je, kwa wastani tuna uwiano gani kwa kila Mwadventista aliyeko hapa Tanzania?
One Adventist is has a challenge of reaching 64 non-Adventists.
Kwa hesabu hizi za takwimu ya wingi wa watu na idadi ya Waadventista, kila mmoja wetu Mwadventista uwiano ni wa mtu mmoja kuwafikia watu 64.
That is the challenge.
Hiyo ndiyo changamoto.
If every member were faithful
Kama kila muumini angelikuwa mwaminifu kwa utume,
and they get committed to reaching 64 people,
alafu wakajitoa rasmi na kuwafikia watu 64,
we'll successfully finish this work that Jesus gave us.
tutamaliza kwa mafanikio makubwa kazi hii ambayo Yesu alitupatia.
Even as we plan for the Dar Net event 2025,
Hata tunapoweka mikakati na kujipanga kwa ajili ya tukio hili la Dar mwaka kesho wa 2025, swali tulilonalo sisi kama washiriki na viongozi,
the question we have as leaders and members, how do we reach the 64 million?
je, tutawafikiaje hawa watu milioni 64?
It has taken us many years to reach 1 million.
Imetuchukua miaka mingi sana kufikia hili la milioni 1 kama washiriki.
How long will it take us to reach the 64 plus those who are going to be born before Jesus comes?
Je, itachukua miaka mingapi kuwafikia 64 na wale ambao watazaliwa kabla Yesu hajakuja?
This is the question that God has sent me to address this morning in worship.
Hili ndilo swali Mungu amenituma kuja kulikabili asubuhi ya leo.
Wherever you are listening to the voice of God,
Popote ulipo ukisikiliza sauti ya Mungu
in the wonderful country of the United Republic of Tanzania,
katika nchi hii nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
you wish to know what you must do to hasten the coming of Jesus.
utapenda kujua ufanye nini ili kuharakisha kuja kwa Yesu mara ya pili.
It's no longer hidden.
Hili sio siri tena,
God has revealed it to us.
kwa sababu Mungu ameidhihirisha hii kwetu,
And I just want to remind you,
na mimi nina wajibu wa kuwakumbusha tu.
the leader of this church at the division, Pastor Blasius Ruguri,
Kiongozi wa kanisa hili pale division, Mchungaji Blasius Ruguri,
sent me to represent him in this meeting today.
amenituma kuja kumwakilisha katika mkutano huu leo.
He is out in Asia in a commission that has been set by the General Conference to approve one union to becoming a union conference.
Yuko katika nchi za Asia ambako anaongoza tume iliyotumwa na makao makuu ya kanisa ya dunia kuangalia uwezekano wa union moja kugeuzwa na kupandishwa hadhi kuwa union conference kama ya kaskazini.
And the burden of our leader is this.
Na mzigo alionao kiongozi wetu ni huu,
Can you, Pastor, go and help the church in Tanzania to know how to fix the challenge of reaching 64 million people in the shortest time possible?
ni kwamba mchungaji, unaweza kwenda Tanzania ili ukasaidia kuleta utatuzi wa kushughulika na hii changamoto ya namna ya kuwafikia watu milioni 64 katika nchi ya Tanzania.
And now let me give you the answer from the Bible.
Hebu sasa niwapeni jibu kutoka katika Biblia.
What shall we do?
Je, tunapaswa kufanya nini?
Let's read 1 Peter chapter 2 verse 9.
Hebu tusome Petro wa kwanza sura ya 2 fungu la 9.
And I want my reader to read that verse loud.
Na ninamuomba msomaji wangu alisome kwa sauti.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
You are a holy nation, God says.
Nyie ni taifa takatifu, Mungu anasema.
You are a royal priesthood.
Nyie ni ukuhani wa kifalme.
Yani God is saying, all of you who have believed in me are called to become pastors in God's mission.
Kwa lugha nyingine, katika fungu hili Mungu anasema kila aliyeitwa na kukubali wito anafanywa kuwa mchungaji katika utume huu.
All of you church members,
Yaani washiriki wote.
if you want to achieve this mission quickly and successfully,
Ikiwa mnataka kukamilisha utume huu haraka na kwa mafanikio makubwa,
you must all become pastors.
lazima wote muwe wachungaji.
You must all become evangelists.
Nyie wote lazima muwe wainjilisti.
That is the simple thing you must adjust.
Hicho ndicho kitu kidogo ambacho unatakiwa kukabiliana nacho.
I have a very simple message today.
Kwa lugha nyingine, na ujumbe rahisi sana asubuhi ya leo.
I just want to reveal to you what you must do in order to succeed in the coming NET event.
Yaani nataka tukudhihirisha kile ambacho kinapaswa kufanyika ili kuwa na mafanikio makubwa katika tukio la NET la mwaka 2025.
Make every member of this church an evangelist.
Mfanye kila mshiriki wa kanisa hili awe mwinjilisti.
We call that total member involvement.
Yaani hii ndio TMI, yaani kila mshiriki ahusike.
We thank God for the NET events in Tanzania.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matukio ya NET hapa Tanzania,
It has brought the church together.
kwa sababu yameleta makanisa kuwa karibu sana katika umoja.
All the leadership and the pastorate and the members, this is a unique thing in Tanzania than in another country in the division.
Makanisa yote, viongozi pamoja na washiriki, ni kitu cha pekee sana.
But one question,
Lakini kuna swali moja.
why is it not helping us to succeed fast enough
Kwa nini haitusaidii kufanikiwa kwa haraka zaidi
to reach many Tanzanians?
ili kuwafikia Watanzania wengi?
We are still 1.1 million.
Bado tumesalia katika namba ya milioni 1.1.
How do we do it better?
Je, tunaweza tukafanyaje kwa ubora zaidi?
So listen to God's word.
Sasa sikiliza neno la Mungu.
The only way you can do it,
Njia pekee unayoweza kuitumia
involve every member.
ni kumhusisha kila mshiriki.
Be it be the elderly men,
Wawe ni watu wenye umri mkubwa,
be it be young people, be it be children.
wawe ni vijana, wawe ni watoto.
Everybody must become a pastor.
Kila mmoja anapaswa kuwa mchungaji.
Everybody should be an evangelist to those in darkness.
Kila mmoja anapaswa kuwa mwinjilisti kwa walio katika giza.
When you come into the knowledge of the light of the truth,
Unapokuja kufikia nuru ya ufahamu wa ukweli,
when you come to know who God is,
unapomfahamu na kumjua Mungu ni nani,
immediately God recruits you to become a member of his team to reveal God to those who don't know him.
mara hiyo Mungu anakugeuza wewe na kuwa mmoja katika wanatimu wa kumdhihirisha yeye kwa wengine walio katika giza.
Peter told the believers, the early church,
Petro aliwaambia waumini katika kanisa la siku za mwanzo,
you have been called from darkness into this marvelous light.
nyie mmevutwa kutoka katika giza kuja katika nuru hii ya ajabu.
Why?
Kwa nini?
For what reason?
Kwa sababu ipi?
So that God will use you to reveal himself to all the people who don't know him.
Ili Mungu aweze kuwatumia kujidhihirisha kwa watu wengine wote ambao hawamfahamu.
That's the reason why you are a member.
Ndiyo hiyo sababu kwa nini wewe ni mshiriki.
To participate in revealing God to those who don't know him around you.
Kushiriki kumdhihirisha huyu Mungu kwa wengi ambao hawamfahamu.
What have we done so far?
Je, tumefanya nini mpaka hapa?
We have been preaching together.
Sisi tumekuwa tunahubiri kwa pamoja.
We have been doing it by using evangelistic campaigns, public evangelism.
Tumekuwa tunatumia mikutano ya hadhara kufikisha ujumbe kwa watu.
And the net events in Tanzania is also kind of a grouping together in order to reveal Christ to the country.
Na ujumbe na mkakati huu wa NET nao ni mmoja kati ya mikakati ya kuwafikia watu kwa wingi kwa pamoja.
We have done well so far.
Tumefanya na matukio kama hili la DANET.
We must make sure that every member is involved.
Ni lazima tuhakikishe kwamba kila mshiriki anahusishwa.
This is where we must fine-tune.
Sasa hapa ndipo tunapohitaji kupaboresha.
According to the division plan for evangelism next year,
Kwa kulingana na mikakati kwa ajili ya uinjilisti ya division ya mwaka kesho.
we are now following the advice of Jethro to Moses.
Sasa hapa tunafuata ushauri ambao Jethro alimpatia Musa.
Our desire is to help and support the pastor in the local church,
Lengo letu na takwa letu na hitaji letu ni kumwegemeza mchungaji katika kanisa mahalia
how to help the church involve every member.
ili aweze kufanya kila mshiriki ahusike.
Number two,
Namba 2,
to help every member
kumsaidia kila mshiriki
to know how to reveal God to those who don't know him.
kuweza kujua namna ya kumdhihirisha Mungu kwa wale ambao hawamfahamu,
To help them know how to preach,
kuwasaidia wajue namna ya kuhubiri,
how to evangelize the ungodly.
namna ya kuwafikia na utume kwa wale ambao hawamfahamu Mungu.
We thank God for deacons who are of such a type.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma ya mashemasi wa namna hii kwa wakati kama huu.
Thank you very much.
Asante sana.
Two things.
Mambo mawili.
You must help the pastor.
Ni lazima kumsaidia mchungaji.
You must help the church members.
Ni lazima kuwasaidia washiriki.
Let us see what God told Moses.
Hebu tuangalie kwa makini kile Musa alichoambiwa na Mungu.
If you want to successfully lead the people of Israel,
Kama unataka kuongoza hawa watu wa Israeli kwa mafanikio,
you must organize them into small, small groups.
ni lazima watenge katika makundi madogo madogo.
We have groups of 1,000,
Tuna makundi ya maelfu,
groups of 100,
kuna makundi ya mamia,
groups of 50,
kuna makundi ya 50, alafu kuna makundi ya 10.
groups of 10. Listen to me, dear leaders.
Hebu viongozi mnisikilize kwa makini.
Jethro was talking to a very experienced leader,
Hapa Yethro alikuwa anaongea na kiongozi aliyekuwa na uzoefu mkubwa sana,
and he was advising him how to lead God's church in the Old Testament.
na alikuwa akitoa ushauri namna ya kuongoza kanisa la Mungu katika Agano la Kale,
And he advised him.
na akamshauri
He said, listen to me.
akasema, nisikilize kwa makini,
And if God approves my advice, follow it.
na kama Mungu atakuwa ametoa kibali cha ushauri wangu ufuate,
And God will bless you in your leadership.
na Mungu atakubariki katika uongozi wako.
This is the wisdom from the division leadership to you in Tanzania.
Sasa huu ni ushauri kutoka katika division kwenda katika kanisa hapa Tanzania.
We need Magomeni Church.
Tunahitaji kanisa la Magomeni,
That's why we have all come down to you on behalf of all the local churches in the division.
ndio maana tumekuja sisi wote hapa chini kwenu kwa niaba ya makanisa yote mahalia katika division.
This is a big church.
Hili ni kanisa kubwa.
How do you lead a church like this to implement God's mission successfully?
Je, unawezaje kuongoza kanisa kubwa kama hili ili kutekeleza azma ya utume huu kwa mafanikio na ufanisi?
Is it going to work when we now have a net event without helpers?
Je, litafanikiwa kutokea tutakapokuwa na net event bila kuwa na wasaidizi?
It's not possible.
Haiwezekani.
The simple trick is this.
Sasa kitu kizuri na cha rahisi ni hiki kifuatacho.
The Bible tells us, involve every believer.
Kwa hiyo Biblia inatuambia tuhusishe kila muumini.
But how do we do it, Pastor?
Lakini je, mchungaji, tutafanyaje?
Do it the way Jethro advised Moses.
Ni lazima tutumie ushauri Yethro aliyompatia Musa.
Break the big church into small churches.
Kanisa kubwa lenye watu wengi ni lazima ligawanye katika vikundi vidogo vidogo.
Small group ministries.
Ni lazima tuwe na vikundi vya utume vilivyo vidogo vidogo.
That's when you can reach every member.
Hivyo ndivyo unavyoweza kumfikia kila mshiriki.
Organize the church into groups of 10, 10, 10 believers.
Ni lazima kanisa hili ligawanywe katika makundi ya watu 10, 10, 10 waliowaamini.
Have capable leaders chosen to lead them.
Ni lazima uwe na viongozi wenye uwezo wa kuongoza hao watu katika makundi ya watu 10 10.
Train the leaders of 10, 10, 10, 10 members
Ni lazima uwawezeshe kwa kuwafundisha viongozi wa haya makundi ya watu 10 10
so they can know how to reach those next to them who don't know God.
ili waweze kuongoza namna ya kuwafikia walio karibu nao ambao hawamfahamu Mungu.
Today, before the presence of God,
Leo hii Mbele ya uwepo wa Mungu,
before the leadership of his church,
mbele ya uongozi wa kanisa hili.
I speak on behalf of God to this church.
Ninanena kwa niaba ya Mungu kwa kanisa hili.
I speak on behalf of God before all the churches in Tanzania.
Ninanena kwa niaba ya Mungu kwa ujumbe kwa makanisa yote Tanzania.
Let us now organize the members into small, small groups for effective evangelism.
Hebu wakati ufike sasa tugawanye washiriki wetu katika makundi madogo madogo ili uinjilisti uwe na tija.
That's when we can be sure which member is involved and which member is not involved.
Hapo ndipo tutakapokuwa na ushahidi wenye uhakika wa ni mshiriki gani ambaye amejihusisha na yupi ambaye hajajihusisha.
Let us take the advice of Jethro that God gave to Moses.
Hebu tutumie ushauri wa Yethro ambao Mungu alimpatia Musa.
Magomeni Church,
Kanisa la Magomeni,
God has allowed us to hear this voice again.
Mungu ameturuhusu tuisikie sauti hii tena.
Some people can get lost in big churches.
Watu wengine wanaweza kupotea katika makanisa makubwa.
They can come here and disappear from here without being known.
Wanaweza kuja hapa alafu wakapotea bila kujulikana.
The only way you can lead them to be ready for the coming of Jesus.
Njia pekee unayoweza kuwaongoza ili waweze kuwa tayari kwa kuja kwa Yesu,
The only way you can nurture these believers, this big church,
namna pekee unayoweza kuwalea waumini hawa katika kanisa kubwa kama hili,
organize them into small churches.
ni lazima uweke katika makundi madogo madogo katika kanisa.
God advised Moses.
Mungu alimshauri Musa,
And Moses heard the voice of God through Jethro.
na Musa alisikiliza sauti ya Mungu kupitia katika maneno ya Yethro,
And he obeyed him.
alafu akatii,
And he organized the congregation of Israel.
alafu akaliweka vizuri lile kusanyiko kubwa la Waisraeli, zaidi ya watu milioni 1,
Over 1 million people. And he was able to manage them successfully throughout 40 years in the wilderness.
na akafanikiwa kuwaongoza kwa ufanisi kwa zaidi ya miaka 40 waliotembea katika jangwa.
Let's come to the New Testament.
Hebu tuje katika Agano Jipya.
In the book of the New Testament, how did the Christian church begin?
Katika Agano Jipya, hivi kanisa la Kikristo lilianzaje?
There were no big buildings like this.
Kulikuwa hakuna majengo makubwa kama hili.
In the entire church, New Testament, you don't hear of a church building.
Katika Agano Jipya lote tunaposoma hukuti neno linalozungumza juu ya kanisa kama jengo.
There was no building like this.
Kulikuwa hakuna majengo kama hili.
How were the first believers worshiping?
Je, waumini wa siku zile walikuwa wanaabudu namna gani?
They were worshiping in homes.
Walikuwa wanaabudu katika nyumba za waumini.
And they were called home churches.
Na hayo sasa yakaitwa makanisa ya nyumbani.
Now, if you read the New Testament letters,
Ukisoma zile nyaraka katika Agano Jipya,
in the first one to mention worship in a house was Acts chapter 1 verse 13.
unakumbuka kwamba ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza fungu la 13 kama sehemu ya mwanzo inayotaja watu kuabudu katika nyumba.
All the disciples of Jesus,
Wanafunzi wote wa Yesu baada ya Yesu kuwa amekwenda mbinguni
after Jesus went to heaven, they met together
walikutanyika kwa pamoja katika vyumba vya juu,
in the upper room, in a family home,
katika nyumba ya familia,
and they worshiped God there for 10 days.
na walimwabudu Mungu pale kwa siku 10.
House churches.
Makanisa majumbani.
When you read Acts chapter 2, verse 40 to verse 47,
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 fungu la 40 mpaka 47,
it tells us how they used to worship.
inatueleza jinsi walivyokuwa wanaabudu.
They used to read the word.
Walikuwa wanasoma neno, walikuwa wanaomba, halafu walikuwa na majumuisho,
They used to pray. They used to fellowship. And then they used to reveal God to their neighbors.
halafu ndipo wakamdhihirisha Mungu kwa majirani zao.
And if you read 1 Corinthians chapter 16 verse 19,
Halafu ukienda kwenye waraka wa Wakorintho wa kwanza sura ya 16 fungu la 19,
Paul talks of the church of God meeting in Nymph's house.
Paulo anazungumza juu ya kanisa la Mungu likikutana katika nyumba ya Nimfu.
When you read Colossians chapter 4 verse 15,
Ukisoma Wakolosai sura ya 4 fungu la 15,
it talks about the church of God meeting in another family.
Inazungumza juu ya kanisa la Mungu likikutanika katika jengo la familia nyingine.
When you read the book of Philemon chapter 1 verse 2.
Ukienda kwenye kitabu cha Filemoni sura ya kwanza fungu la pili,
Says again, greet the church of God meeting in so and so's family.
anasema wape salamu zangu wana kanisa la Mungu wanaokutanika katika nyumba ya fulani bin fulani.
And so the church of God in the apostolic times grew rapidly.
Kwa hiyo kanisa la Mungu katika zama za wanafunzi wa Yesu lilikuwa haraka sana.
What was the secret?
Je, siri ilikuwa ni nini?
Small groups.
Ni makundi madogo madogo.
And they all grew.
Alafu wote hawa wakakua.
As the small groups were growing, the church was growing.
Jinsi makundi haya madogo yalivyokuwa yanakuwa ndivyo kanisa lilivyoongeza washiriki na waumini.
So we must encourage our pastors
Kwa hiyo ni lazima tuwatie moyo wachungaji wetu kwenda katika mwaka unaokuja.
into next year. If we want to succeed more,
Kama tunataka kuwa na mafanikio makubwa,
if we want to involve every member in God's mission,
kama tunahitaji kumuhusisha kila mshiriki katika utume wa Mungu,
we must divide them into small, small groups
ni lazima washiriki hawa wagawanywe katika makundi madogo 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 ambayo yataendesha ibada katika familia zao,
that worship in families. On top of the worship services we have in our big churches.
zaidi ya ibada tunazokuwa nazo katika makanisa makubwa kama hili.
Then the members will grow in the small group spiritually.
Halafu hawa washiriki watakuwa kiroho katika yale makundi madogo madogo katika nyumba.
As they grow there,
Jinsi wanavyokuwa pale
they'll be able to reach their neighbors,
ndivyo watakavyoweza kuwafikia majirani zao.
and the groups will grow and subdivide and grow,
Halafu makundi haya yatakuwa yatagawanyika tena na kuendelea kukua na kuendelea kugawanyika.
and they will become churches, and they will again be broken down into groups.
Halafu yatakuwa kanisa. Halafu haya makanisa nayo itabidi yagawanywe kwenda katika makundi madogo madogo.
They will reach more people than if we worshipped only in Magomeni Church.
Yatagusa watu wengi zaidi kuliko ambavyo inaweza ikatokea kama tungeendelea kuabudu katika kanisa la Magomeni.
This is God's voice through Jethro.
Hii ndiyo mkakati Mungu alionao katika neno lake tunaopata kupitia kwa Jethro.
This is God's voice through the church of the New Testament.
Na hii ndiyo mkakati tunaipata katika neno la Mungu katika Agano Jipya.
And this is the voice of God to God's Adventist church today.
Na hii ndiyo sauti ya Mungu kwa kanisa la Waadventista wa Sabato leo.
Let us be deliberate about making sure this happens.
Hebu tuweke umakusudi katika kuhakikisha kwamba hili linatokea.
The next advice we have,
Ushauri mwingine tunaopewa
it is what Jesus said in the book of Matthew 25, verse 35 to 40.
ni kile ambacho Yesu alikisema katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 fungu la 35 mpaka 40.
When Jesus comes, he will divide the people of the world into two groups.
Yesu atakapokuja atagawanya watu katika dunia hii katika makundi mawili.
One group on the left side and one group on the right side.
Kundi moja litakuwa mkono wa kushoto, kundi lingine litakuwa mkono wa kulia.
And he will tell them, those who are on his right side,
Atawaambia wale watakaokuwa mkono wake wa kulia,
welcome and inherit the kingdom of God,
karibuni muurithi ufalme wa Mungu
which was prepared for you from the foundations of the world.
ulioandaliwa kwa ajili yenu tangu misingi ya ulimwengu.
And they said, how did we qualify?
Alafu watauliza swali, hivi tuliwezaje kufuzu?
I was sick,
Sema nilikuwa mgonjwa mkaja kuniona.
and you came to visit me. I was thirsty, and you gave me water to drink.
Nilikuwa na kiu mkanipa maji ya kunywa.
I was hungry, and you gave me food.
Nilikuwa na njaa mkanipa chakula.
I was in prison, and you came to visit me.
Nilikuwa magereza mkaja kunitembelea.
In the small group ministries,
Katika huduma kutoka katika makundi madogo madogo,
teach the members how to preach.
wafundishe washiriki namna ya kuhubiri.
How do we preach?
Je, tunahubiri vipi?
Must I stand like Pastor Okindo and preach in a crusade?
Je, ni lazima nisimame kama mchungaji Okindo na kuhubiri kwenye mkutano mkubwa?
No, that's not how success comes through preaching.
Amen. Hiyo siyo njia ya mafanikio yanayokuja kutokana na mahubiri.
Every member cannot do that.
Kila mshiriki hawezi kufanya hivyo.
What can every member do?
Je, kila mshiriki anaweza kufanya nini?
It is to preach through community services,
Ni kuhubiri kupitia katika huduma za jamii,
addressing the needs of the people around you.
tukiangalia na kukidhi mahitaji ya watu wanaotuzunguka.
That is the way Christ preached.
Hiyo ndiyo njia Yesu aliitumia katika kuhubiri.
Jesus did not do so many crusades.
Unajua Yesu hakuwa amefanya mashambulio au mikutano ya hadhara mingi sana.
But Jesus lived a practical life with people.
Lakini Yesu aliishi maisha halisia na watu.
He knew the people around him.
Aliwajua watu waliokuwa wanamzunguka.
He knew their needs.
Alifahamu mahitaji yao.
He addressed their needs.
Alikidhi mahitaji yao.
And then he touched the people's hearts.
Alafu akagusa mioyo ya wale watu.
And the people accepted him.
Watu wakamkubali.
And then now he was ready to teach them more about God.
Alafu sasa baada ya hapo ndo akawa ameshatengeneza mazingira sawa yaliyokuwa na utayari wa kuwafundisha juu ya Mungu.
And that's how they believed in him as the savior of the world.
Ndivyo wakafikia mahali pa kumwamini kama Mwokozi wa ulimwengu.
In the small groups, teach the members that the best way to preach is being practical as a Christian.
Katika makundi madogo madogo, wafundishe washiriki ni kwamba njia bora ya kuhubiri ni kutenda uhalisia wa maisha ya Kikristo.
What is the gospel of Jesus Christ?
Je, injili ya Yesu ni ipi?
It is to reveal God as a God of love.
Ni kumdhihirisha Mungu kama Mungu wa upendo,
God who loves and cares for people.
Mungu anayependa na kujali watu wake.
The Bible says, if you don't love, you don't know God.
Biblia inasema kama hupendi, humjui Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo.
For God is love. The more you are caring to those around you,
Jinsi unavyojali mahitaji ya watu wanaokuzunguka
the more you reveal the character of God to the people who don't know him.
ndivyo unavyodhihirisha tabia ya Mungu kwa watu wasiomfahamu.
Loving people
Kuwapenda watu
is preaching the truth about who God is.
ni njia moja ya kumhubiri Mungu na kuonyesha na kudhihirisha ukweli wake unaomhusu.
In the book Ministry of Healing, page 73,
Katika kitabu cha huduma za utabibu, huduma za uponyaji, ukurasa wa 73.
Ellen White calls it Christ's method alone.
Sasa dada Ellen anaandika njia iliyotumika na Yesu peke yake.
Jesus said when he comes, that's the standard he'll use to determine those who preached and those who didn't preach correctly.
Yesu ataitumia hiyo kama namna ya kutambua waliofanya sahihi na ambao hawakufanya sahihi kazi yake.
Now, there is a story in the Bible I love.
Kuna hadithi moja katika Biblia naipenda sana.
The story of Dorcas.
Ni ile hadithi ya Dorika.
The book of Acts chapter 9.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9
What does it say?
fungu la 36 na kuendelea. Je, kinasema nini?
Dorcas was a lay person,
Dorika alikuwa tu ni mshiriki wa kawaida, mwanamke,
a woman. We are not told about her husband.
hata hatuelezi chochote kuhusu mume wake,
We are not told about her children.
hata watoto wake hatuelezwi habari yake,
We are not even told that she was a leader in any position in the church.
wala hatuelezi kama alikuwa na mamlaka yoyote au nafasi katika uongozi wa kanisa.
But in the whole of that city of Joppa,
Lakini katika jiji lote la Joppa
she's the only one that the whole Christian world knows about.
ndiyo mtu pekee dunia ya Wakristo inayomjua katika jiji lile,
Dorcas.
Dorcas.
Why?
Kwa nini?
Because it's only Dorcas who preached the gospel correctly in the city of Joppa.
Kwa sababu ni Dorcas peke yake aliyehubiri Injili kwa usahihi kuliko watu wengine wote katika jiji.
How did she preach?
Je, alifanya namna gani mahubiri yake?
Did she conduct crusades?
Je, alikuwa na mikutano ya hadhara?
No.
La hasha.
She understood the people in Joppa.
Yeye alielewa wakazi wa jiji la Joppa,
And she responded to their needs.
halafu akakidhi mahitaji yao
And people loved her.
na watu wakampenda.
And they loved the God of Dorcas.
Halafu wakampenda Mungu wa Dorcas.
When she died,
Alipokufa
they all came together.
wote wakaja kwa pamoja, waumini na wasiokuwa waumini,
Believers and unbelievers. And they had a meeting.
wakawa na mkutano
We have buried so many people
kwamba tumezika watu wengi sana hapa katika mji wa Joppa.
here in Joppa. How are we going to bury this lady?
Je, huyu mwanamke naye tutamzika?
And they said, no, we cannot bury her.
Wakasema la hasha, hatuwezi kumzika.
The moment we bury her, so many widows and orphans in this city will die.
Mara tutakapomzika, wajane wengi na mayatima wengi katika jiji hili nao watakufa.
They will see no hope.
Hawataona tumaini tena.
Please appeal to the God of Dorcas
Hebu tukate rufaa kwa Mungu wa Dorka
to resurrect her to life.
ili amfufue.
She still has work to do.
Huyu bado ana wajibu wa kutekeleza.
Dorcas was able to reveal God to the people of Joppa
Dorcas huyu alifanikiwa kumdhihirisha Mungu kwa watu wa Jopa
as a God who loves people, a God who cares for people.
kama Mungu anayependa watu na Mungu anayewajali watu,
Until people appeal to her God to resurrect her back to life.
mpaka hawa watu wakafikia mahali kukata rufaa juu ya maisha ya huyu mama ili afufuliwe.
And God of heaven heard their prayer.
Na Mungu wa mbinguni akasikia ombi lao. Mnasemaje?
That is how to preach.
Hiyo ndiyo njia tunayopaswa kutumia katika kuhubiri.
That's how to reveal who God is.
Hiyo ndiyo njia inayoweza ikamdhihirisha Mungu kwa watu ambao hawamfahamu.
I always pray to God, help me to be a real preacher, my dear Jesus.
Mara zote, mara nyingi huwa namuomba Mungu anisaidie niweze kuwa mhubiri bora mpya kwa ajili ya Yesu.
I am the lead evangelist in the division.
Mimi ndiyo mwinjilisti kiongozi katika division.
But you have never heard me do an evangelistic campaign in any big city in this division.
Na hamjawahi kunisikia hata siku moja kama nimefanya mkutano mkubwa wa kiinjili katika miji mikubwa.
Why?
Kwa nini?
I have learned to listen to God.
Mimi nimejifunza kusikiliza sauti ya Mungu.
Not that to preach public evangelism is wrong,
Sio kwamba kuhubiri mahubiri ya hadhara ni makosa,
but that's not the key.
lakini hiyo sio ufunguo.
It is the life, the godly life you live among people that is the greatest form of evangelism.
Ni yale maisha ya Kikristo, maisha ya kutii Mungu unayoishi katika mazingira ya watu wanaokuzunguka ndiyo inayofikisha ujumbe mwanana.
Hallelujah, church.
Amen.
And that kind of evangelism, every member can do it by the grace of God.
Na aina hiyo ya uinjilisti kila mshiriki anaweza kaifanya kwa neema ya Mungu.
And that is total member involvement.
Na hii ndiyo msingi wa mkakati wa kila mshiriki ahusishwe.
And that's what the Lord wants us to teach the members.
Na hicho ndicho Mungu anachohitaji tufundishe washiriki.
Recently,
Hizi siku za karibuni
the entire quarter, the fourth quarter, we were focusing on children evangelism.
katika robo yote hii ya nne tulikuwa tumeweka tulikuwa tunaangalia zaidi uinjilisti kupitia kwa watoto.
And I was asking myself, how do I reveal, how do I preach to my children are grown, but my grandchildren?
Ni jinsi gani ninavyoweza kuhubiri kwa wajukuu zangu, kwa sababu watoto wangu wamekuwa wakubwa.
And the Lord revealed to me something.
Alafu Bwana akanifunulia kitu fulani.
I told my grandchildren,
Nikawaambia wajukuu zangu,
God has given me about 11 of them.
Bwana amenibariki na 11. Amen.
Amen. Nina wangu watano na kuna watoto ambao niliwachukua maishani pia ambao wamenizalia wajukuu.
Amen. Nina watoto wangu wa kuzaa watano, alafu niliasili watoto wengine watano.
Sawa sawa. So I have 11 of them. And I told them, I am going to celebrate my birthday for the first time in my life.
Nikawaambia sasa nitakuwa na sherehe ya siku ya kuzaliwa kwangu mimi kwa mara ya kwanza katika maisha yangu.
They were excited.
Wakafurahi sana
Babu is going to have a birthday.
kwamba babu safari hii atakuwa na sherehe ya kuzaliwa.
Wakaja wakaniuliza, so you are going to have a birthday?
So they came and asked me, kwa hiyo utakuwa na sherehe ya kuzaliwa?
I said yes.
Nikawaambia ndio.
And I told them, I've never had one.
Na nikawaambia sijawahi kusherehekea hata mara moja.
This is the first time.
Hii ndiyo itakayokuwa mara yangu ya kwanza.
And since we have never had one, even my wife, your grandmother, is also going to celebrate the same day with me.
Na kwa sababu na mke wangu naye hajawahi kuwa nayo, naye atasherehekea pamoja nami siku hiyo hiyo.
So I want to invite all of you to attend.
Ninataka niwaalike nyie wote mhudhurie.
Please come.
Tafadhali mje.
And since I've never organized one, some children told me, Babu, I've organized 10 of them.
Sasa kwa sababu mimi sijawahi hata kuandaa moja, mmoja akasema mimi nimeshaandaa karibu 10.
Please come and help me to organize mine. I told them.
Kwa hiyo nikamwambia njoo sasa unisaidie kuandaa ya kwangu.
So I've just come from my birthday.
Amen.
Kwa hivi nimekuja kutoka katika kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Of course yake na mke wake, manake ilibidi zichanganyike.
And I together, two of us. And all my grandchildren attended without fail.
Na wote walihudhuria wajukuu bila kukosa.
That is the sermon that I had for my grandchildren.
Kwa hiyo sasa ndio ikawa hubiri nililokuwa nalo kwa ajili ya wajukuu zangu.
You must understand the people who you live with
Ni lazima uelewe watu unaoishi nao,
and what they need, and try to reveal God's love through that need.
kile wanachokihitaji, halafu ujaribu kudhihirisha upendo wa Mungu kupitia kwa hitaji lile.
So they came home.
Kwa hiyo wakaja nyumbani.
I bought so many balloons,
Kwa hiyo nikanunua maputo mengi sana.
and they decorated the whole home with balloons.
Kwa hiyo nyumba yote ikapambwa na maputo.
And then I bought them, of course, biscuits and sweets and juices and all kinds of food that children like.
Kwa hiyo nikawanunulia vile vile na peremende, kukawa na shurubati za kutosha, yani vile vitu vyote ambavyo watoto wanavipenda.
And they said, Babu loves us so much.
Wao akasema yani huyu babu hatupendi mwingine vile anatupenda zaidi.
And then I told them, God has revealed to me, I have to give you a special gift. In English, we call it a surprise. I'll do a surprise.
Kwa hiyo nikawaambia Mungu amenifunulia kwamba ni lazima niwapatie zawadi ya kushtukiza.
And they were all wondering, what surprise is that?
Sasa watu wale watoto wakawa chonjo kujua, je, hiyo zawadi ya kushtukiza ni ipi?
I told them, I'm going to open for each one of you a bank account
Nikawaambia kila mmoja wenu nitamfungulia akaunti yake benki.
in your name.
Yaani itakuwa ni ya kwako kwa jina lako.
And I will deposit in that account 10,000 shillings each child.
Na katika kila akaunti nitahakikisha nimeweka shilingi 10,000.
Za Kenya hizo.
Hiyo Kenyan, yes. Hiyo si kidogo.
Yes. And then I said, I'm also going to give you a special box.
Halafu nikawaambia nitawapeni kasanduku kadogo maalum.
Every time you get money,
Kila utakapokuwa unapata fedha, hebu itunze katika kasanduku kale.
save it in that box. At the end of every month,
Na mwisho wa kila mwezi
make sure your parents go to deposit money in that account for you.
hakikisha wazazi wenu wanachukua zile fedha na kwenda kuziweka katika akaunti ya benki kwa ajili yenu.
I will also be saving some amount for you in that account.
Hata mimi nitakuwa natunza fedha kiasi kwa ajili yenu ili ziende kwenye akaunti ile.
Every month the account will make interest and you'll have extra money.
Kila mwezi akaunti ile itakuwa na faida, kwa mtakuwa na pesa ya ziada.
When you get to 18 years,
Mtakapofika miaka 18,
then the money will mature.
hasa wakati huo ndio sasa hii fedha itakuwa imefikia ukubwa zaidi.
And you can use it now to do an investment.
Mnaweza mkaitumia katika shughuli za uwekezaji.
They were so happy.
Walifurahi sana.
Their parents were so touched.
Wazazi wao waliguswa sana.
Some of the children started crying.
Watoto wengine wakaanza kulia machozi.
And their parents started crying.
Na wazazi wao nao wakaanza kulia.
I knew they had been touched by the love of God.
Nikajua wameguswa na upendo wa Mungu.
Oh, my people, revealing God to people is a science.
Watu wangu, kumdhihirisha Mungu kwa watu ni sayansi.
We must depend on the Holy Spirit.
Ni lazima tutegemee nguvu ya Roho Mtakatifu.
The church members need to know how to preach and reveal God.
Washiriki wa kanisa wanapaswa kujua namna ya kuhubiri na kumdhihirisha Mungu.
So as we work towards next year's event,
Kwa hiyo tunapofanya kazi kwa maandalizi juu ya mkutano wa mwaka kesho,
as we look forward and pray for the speakers,
tunapozidi kuomba kwa ajili ya wanenaji,
we can only succeed
tutafanikiwa tu
if we encourage our pastors,
kama tutawatia moyo wachungaji wetu na wazee wa kanisa
our elders, to reorganize the church into small groups.
kufanya makanisa yagawanywe kwenda katika makundi ya wadogo madogo.
In the small groups, we must teach the members how to evangelize by revealing God's love.
Katika yale makundi madogo madogo ni lazima tufundishe washiriki namna ya kuhubiri kwa kuonyesha au kudhihirisha upendo wa Mungu kwa watu wanaowazunguka.
Kwa kutumia matendo ya huruma.
Acts of kindness.
If we reveal God that way, at the apex of the meeting,
Kama tutamdhihirisha Mungu kwa namna hiyo, na sasa juu kabisa, yani kwenye kilele cha mahubiri,
when calls will be made,
wakati miito mbalimbali itakuwa inafanywa,
the members will have participated.
washiriki watakuwa wamehusika.
And when the call is made,
Na miito itakapoitwa,
many, many people will come forward to be baptized.
watu wengi wengi sana watakuja kwa ajili ya ubatizo.
My prayer is In Tanzania, because God has united you, you only need to correct this small area.
Ombi langu ni hili katika nchi ya Tanzania, kwa sababu Mungu amewaunganisha. Tunachohitaji ni kurekebisha sehemu hiyo tu ili kuhusisha washiriki wote,
Total member involvement. Not involving a few speakers.
sio kuhusisha wazungumzaji wengi.
Learn how to involve every member.
Hakikisha tunaweka mikakati ya kuhusisha kila mshiriki.
God is going to bless you.
Mungu atawabariki
You'll be greatly successful.
na kwa hakika mtakuwa na mafanikio makubwa sana.
I know for sure that Tanzania is likely to be the first country to double its membership by end of next year.
Amen. Ninajua kwa neema ya Mungu kwamba Tanzania inaweza ikawa nchi ya kwanza kuongeza ushiriki mara mbili mwisho wa mwaka kesho.
If every member got involved,
Kama kila mshiriki atahusishwa,
for sure we'll reach more people in a very short time.
kwa hakika tutafikia watu wengi sana katika muda mfupi sana,
And Jesus our Lord will come.
na Yesu Bwana wetu atakuja.
The goal for TMI
Unajua lengo kubwa la kuhusisha kila mshiriki
is that you reach 10 people
ni kwamba ufikie watu wengi walio karibu na wewe, halafu
close to you and at least pray
walau uwaombee
that 1 out of 10
kwamba mmoja katika watu 10 wanaokuzunguka
will respond to the love of God.
kwamba ataitikia wito wa upendo wa Mungu.
How many of us believe that if each member went out reaching 10 people, the whole from now until May next year, by God's grace, at least one person will believe Jesus Christ through the 10, out of the 10?
Wangapi wanaamini kwamba kama wataondoka na kufikia walau watu 10, mmoja katika wale watu 10 kwa neema ya Mungu atakubali na kuitikia mvuto wa upendo wa Mungu? Nione mikono.
Look at the hands.
Hebu angalia mikono hiyo.
The leadership believes it's possible. All the members believe it's possible.
Viongozi wanaamini kwamba inawezekana, washiriki wanaamini kwamba inawezekana.
May God bless you as we work towards May 31st, 2025.
Mungu awabariki. Ili tunapoweka mikakati ya kufanya hii kazi kuelekea Mei 31, tunapoombea wahubiri,
As we pray for the speakers, as we pray for the pastors, let us pray for the members.
tunapoombea wachungaji, hebu tuwaombee washiriki.
No member is useless.
Hakuna mshiriki asiyekuwa na thamani.
No member cannot be used by the Holy Spirit to bring somebody to God.
Hakuna mshiriki ambaye hawezi kutumiwa na Roho Mtakatifu kuleta mtu kwake.
Every member must be used.
Kila mshiriki lazima atumiwe.
Every member is a preacher in God's church.
Kila mshiriki ni mhubiri katika kanisa la Mungu.
Every member has people around them who don't know God.
Kila mshiriki ni mhubiri kwa watu wanaowazunguka wasiomfahamu Mungu.
We are all pastors.
Sisi wote ni wachungaji.
Everybody must do the appointed role.
Kila mmoja wetu lazima atimize wajibu wake aliopewa.
That is the plan of God.
Huo ndio mpango wa Mungu.
Total member involvement.
Kila mshiriki ahusike.
I kneel down every day to pray for that miracle to happen.
Kila siku napiga magoti nikiomba ili muujiza huu utokee.
My eyes flow with tears when I saw the children, small children, revealing God to others and bringing them their parents to God.
Macho yangu yalibubujika machozi nilipoona watoto wakimdhihirisha Mungu kwa wazazi wao na kwa watu wengine.
It is possible.
Inawezekana.
It is doable.
Inafanyika.
Organize church into small groups.
Kanisa ligawanywe katika makundi madogo madogo.
Teach members to use Christ's method alone.
Washiriki wafundishwe namna ya kutumia njia za Yesu peke yake,
And the miracle will happen.
na muujiza utatokea.
I now want to make an appeal.
Sasa nataka kutoa wito
All my leaders in these two unions,
viongozi wangu wote katika union hizi mbili,
as we prepare for the coming net event,
tunapofanya maandalizi kwa ajili ya mkutano mkubwa unaokuja mwezi wa 5,
all the leaders from the fields and conferences present,
viongozi wote walioko hapa kutoka katika fields na conferences
and all the pastors present,
na wachungaji wote walioko hapa
who are willing to reorganize the church into small groups,
ambao wako na utayari wa kufanya makanisa yetu ya makundi madogo madogo,
and who are willing to teach members to use Christ's method so that each one be involved.
na walio tayari kufundisha washiriki kutumia mbinu za Yesu peke yake ili kila mmoja aweze kuhusika,
And you wish that we dedicate you to be sensitive, more sensitive than you have been in making that happen.
na una matamanio ya kuwekwa wakfu ili uweze kusikiliza kwa makini swala hili.
I pray that you come forward and we pray for you.
Naomba uje hapa mbele ili tuweze kufanya ombi hilo.
That we may hear the voice of God.
ili tuweze kuisikia sauti ya Mungu.
My fellow pastors,
Wachungaji wenzangu,
may God help us obey the voice of God like Moses obeyed Jethro.
hebu Mungu atusaidie tuweze kutii agizo la Mungu kama Musa alivyotii agizo la Mungu kupitia kwa Yethro.
Divide God's people into small groups.
Watu wa Mungu wagawanywe katika makundi madogo madogo.
We must have big churches, but it's the small groups that succeed
Ni lazima tuwe na makanisa makubwa, lakini ni vikundi vidogo vidogo ndivyo vyenye mafanikio na ufanisi mkubwa
in the work of evangelism.
katika kazi ya uinjilisti.
So the Lord sent me to rededicate you into pastoral ministry
Kwa hiyo Mungu amenituma kuja kuwaweka wakfu kwa mara nyingine tena kwa ajili ya huduma hii.
on behalf of all the pastorate in the entire country of Tanzania.
Kwa niaba ya wachungaji wote na huduma ya uchungaji katika nchi yote ya Tanzania,
We rededicate ourselves to serve the church with greater commitment.
tunajitoa kwa mara nyingine rasmi, tunaweka wakfu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu kwa ufanisi mkubwa zaidi.
As we work to succeed in the coming net event more than we have ever succeeded before,
Tunapofanya kazi kujiandaa na mafanikio makubwa kwa net event inayokuja kuliko tulivyowahi kufanya huko nyuma.
shall we bow our heads and pray?
Hebu tuinamishe nyuso zetu tunapoomba.
Our Father and our God,
Baba Mungu wetu, na
in the name of Jesus Christ, we come before you.
katika jina la Yesu tunakuja mbele zako.
You have spoken to us.
Umenena nasi.
You are proud of the work that we are doing for you as pastors.
Wewe unafurahia kazi tunayokutendea kama wachungaji.
You have united us together into one team.
Umetuunganisha wote, tumekuwa timu moja.
It is a miracle that is not in many places of the world.
Tunashukuru kwa sababu muujiza huo hujatokea mahali pengine popote katika dunia.
But we have not succeeded as much as we desire to succeed.
Lakini hatujakuwa na mafanikio kama tulivyokuwa tunategemea kuwa nayo.
But today you have corrected us.
Siku ya leo umetukusanya pamoja
Break the church of God into small groups
na kutuagiza tugawanye washiriki wetu katika makundi madogo madogo
and teach them to know how to worship God in the small group ministries.
na kufundisha washiriki hawa waweze kujua namna ya kumwabudu Mungu kwa huduma yao katika makundi madogo madogo,
That simple instruction obeyed will give us great success.
na kwamba maagizo haya tukiyatii yatatupatia mafanikio makubwa sana,
Just like Moses humbled himself, obeyed the advice you gave through Jethro, and he was successfully leading Israel through the wilderness.
kama Musa alivyofanikiwa baada ya kutii kwa unyenyekevu mkubwa maagizo aliyompatia kupitia kwa Yethro,
And how the first church of the disciples succeeded in growing membership in a very short time around the world.
na jinsi gani kanisa la awali lilivyofanya kazi kubwa na kufikia karibu dunia yote siku zile za mwanzo.
Help us to teach members to use Christ's method alone so that all of them can joyfully participate in evangelism.
Kwa njia ya kila mshiriki, lakini vile vile utusaidie kutumia njia ya pekee ya kuwafikia watu, kukidhi mahitaji yao, na kwa namna hii ujumbe utafikia katika dunia yote.
We need to reveal you as a God of love to everybody.
Tunapaswa na tunahitaji kukudhihirisha wewe kama Mungu wa upendo katika dunia hii.
May the Spirit of God make this clear to us
Hebu Roho wa Mungu alifanye hili liwe dhahiri kwetu.
and give us the willingness to obey the simple instructions you've given us.
Hebu tupatie utayari wa kutii maagizo haya kutoka kwako.
In the name of Jesus, amen and amen.
Katika jina lake Yesu, amina. Amina.
Please stay. Quite a number of us here.
Tafadhali tubaki hapa kidogo.